Madhumuni ya semina hii ni kuandaa tuweze kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kwa lengo la kupata ushindi. Kwa hiyo kama katibu wa wilaya lazima kuzielewa kanuni na sheria. Na sasa CCM na serikali yake wamekuja na mkakati ambao unaitwa 442. Ndio mkakati huo wanaokuja nao. Ukisikia wanakuja na 442, maana yake unaingia kwenye uchaguzi, CCM anatangazwa ameshinda bila kupingwa. Sasa lazima tujiwekee mikakati ya kuhakikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna utaratibu wa kushinda bila kupingwa. Na watatumiaje hiyo? Watatumiaje kanuni? Kwanza hizo kanuni zenyewe na miongozo, wazee sio kwanza tunawapelekea wakuu wa mikoa, hakutaja hata vyama vya siasa. Mwishoni kuna sisi tukaletewa, unaletewa nakala moja, nakala moja chama kikipenda, nakala moja ya kanuni, nakala moja ya mwongozo. Alau hizo ziko kwenye tovuti ya TAMISEMI, lakini Watanzania wangapi ambao wana kompyuta zenye kuweza kuingia kwenye mtandao wakaweza kushusha mwongozo wa uchaguzi, kushusha kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa? Serikali ikasema tarehe 13 mwezi wa 9 2019 itatoa orodha ya vitongoji, vijiji na kata kwenye halmashauri mbalimbali. Nikategemea orodha hiyo itakuwekwa pia kwenye tovuti ya serikali. Mpaka asubuhi hiyo nikatazama kwenye tovuti ya serikali, hakuna orodha ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya mbalimbali za Tanzania. Tunatoa wito kwa serikali ili tuweze kuelewa vizuri vijiji, vitongoji na mipaka yake. Orodha hii alau basi iweze kuwekwa kwenye tovuti ya TAMISEMI, kila mmoja aweze kuiona ambaye alau ana kompyuta. Sasa sisi TBC Board Before Computers tutawauliza vijana wetu waweze kutueleza nini kilichopo kwenye mtandao, lakini mpaka hivi sasa hakuna. Naambiwa imebandikwa kwenye kata, ofisi za kata zingine wamebandika orodha ya vijiji na vitongoji. Wewe ukatazame pale, huwezi ukawa na kumbukumbu. Yote hii naona kama ni ule ule mkakati wa 442 ili watu waweze kutangazwa wameshinda bila kupingwa. Tunataka orodha ya vitongoji, vijiji, mitaa na kata iweze kuwekwa wazi, vyama vya siasa viweze kupata nakala ili tuweze kujipanga vizuri katika swala zima la kuweza kuweka wagombea. Ni jambo muhimu viongozi wetu wa wilaya, nyie watendaji wakuu wa wilaya, kuweza kuweka mkakati wa namna gani tutashinda uchaguzi, kuweza kuzijua hizi kanuni. Kanuni hizi zinasema kwamba mgombea atadhaminiwa na ngazi ya chini kabisa.
Katika mfumo wa chama, ngazi ya chini maana yake ni tawi. Tawi ndiyo linalomdhamini mgombea wa kitongoji, mgombea wa kijiji, mgombea wa mtaa. Yote hii ni mipango kwamba ukienda katibu wa kata akamdhamini mgombea, hapo hapo anafutwa kwamba umekiuka kanuni za uchaguzi. Kwa ni muhimu sana makatibu wa wilaya tuzielewe hizi kanuni, tusije tukapanguliwa kwa mkakati wa 442 wa CCM. Na naamini katika semina hii waandalizi wa semina wameweka utaratibu mzuri wa kuweza kuwaeleza vizuri na kuzielewa hizi kanuni za uchaguzi, na nyinyi sasa muweze kwenda kuwafahamisha makatibu wetu wa kata na makatibu wetu wa wilaya, na tujipange. Tunahitaji kwenye kila wilaya ambapo tuna chama, na tuna chama katika wilaya zote, lazima kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa tuweke wagombea wa uongozi wa serikali. Hakuna mambo ya kuacha watu wanapita bila kupingwa. Nyie ndio wa kuweza kubuni na kuandaa mkakati wa ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyie ndiye wa kuwatambua majasiri wa chama watakaoshiriki katika ujenzi wa chama, watakaoshiriki katika kampeni za chama ili tuweze kushinda. Nyie ndiyo mtakaoeleza sera za chama za haki sawa na furaha kwa wananchi wote, ambazo zitakidhi mahitaji ya wananchi, kueleza sera zinazotengenezeka katika ngazi ya serikali. Watanzania wako hoi mitaani. Narudia tena ile taarifa ya furaha duniani. Taarifa ya furaha duniani inaonyesha Tanzania ni nchi ya nne kutoka chini kwa kukosa furaha. Nchi ya chini kabisa, kama kumbukumbu yangu sahihi, ni Kongo DRC. Inafuatiwa hapa, nchi ya chini kabisa ni Sudani ya Kusini, inafuatiwa na Afghanistan, inafuatiwa na Kongo DRC, halafu inakuja Tanzania, katika nchi ambazo hazina furaha. Kwamba imefika Watanzania hata ukimtekenya acheki, mambo yalivyokuwa magumu. Tunahitaji kuleta mabadiliko kwa kuanzia na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuweza kuweka mkakati wa kujenga haki, na serikali za mitaa ndio msingi wa ujenzi wa demokrasia. Tuelewe, hakuna daftari la wapiga kura la serikali za mitaa, inabidi kwenda kuandikishwa kuwa mpiga kura. Maelezo ya kanuni haya, kanuni hizi zitatolewa kwenye semina hii, lakini ni muhimu kabisa kujipanga, kuhamasisha watu waende kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la serikali za mitaa.
Wilaya ya Kilwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2014, chama cha CUF kilishinda vijiji vingi zaidi kuliko CCM. Kilishinda vitongoji vingi zaidi kuliko CCM. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, kati ya kata 23 za Kilwa, CUF ilishinda kata 15. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri ya Kilwa anasimamia haki sawa kwa wananchi wote. Katika majimbo mawili ya Kilwa Kusini na Kilwa Kaskazini, CUF ilishinda majimbo yote mawili ya Kilwa. Kwa hiyo katibu wa wilaya wa wakati ule na ambaye ameendelea kuwa katibu wa wilaya, Mheshimiwa Masendera, ana uzoefu mzuri sana wa namna ya kuibwaga CCM katika eneo ambalo mazingira yake ni magumu, ni wilaya kubwa, miundombinu mibovu, lakini CUF iliweza kushinda. Sasa mnapokuwa na watu kama hao, nyie wenyewe katika kubadilishana mawazo, nyie wenyewe katika kubadilishana mawazo, tutajifunza mbinu ambazo ziliifanya Kilwa iweze kushinda kata 15 kati ya 23, na nyingine tulioshindwa sio kwa kushindwa kama kunyang'anywa tu. Songo Songo, mgombea wa CCM, alishinda kwa kura moja. Kata zingine mbili mgombea wa CCM ameshinda kwa kura 8. Kwa ni wazi kama Kilwa waliweza kujipanga, wilaya zote tunaweza kujipanga. Tujifunze kutoka uzoefu wa watendaji ambao wamefanikisha ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, katika uchaguzi wa serikali kuu au uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ndugu makatibu wa wilaya, hapa sio mahala tu kwamba tutapata maelekezo, tutapata mafunzo, lakini sisi wenyewe tuweze kujifunza miongoni mwetu kwamba kuna watu wana uzoefu mzuri, wanajua mbinu za CCM, wanajua mbinu hizi za 442 na namna ya kuweza kukabiliana nazo. Ni mategemeo yangu kwamba baada ya semina na yote tutakayoyapata katika semina tutaweza kuyafikisha kwa viongozi wenzetu katika kamati ya utendaji, kwa viongozi wetu wa kata na viongozi wetu wa matawi. Tujiandae, tuwe ngangari kinoma kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa tarehe 24 Novemba 2019 na uchaguzi mkuu mwaka